ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم عن الشكر، ونقول الشكر من صفات الأنبياء وقليل من عبادي الشكور. فالشكر معناه شرعا هو تسخير نعم الله في طاعته. قال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا. إن ربنا عز وجل قد أمرنا بالشكر فقال: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yatuhimiza neno kubwa ambalo ni neno la shukurani, neno ambalo imekuwa ni amri kwa waumini, lakini ni sifa bora walokuwa nao manabii wa Allah tabarak wa taala na mitume yake alayhimus salatu wassalam ila akhiri layali wal ayyam. Shukrani maana yake ni pale utakapozitumia neema za Allah tabarak wa taala katika kumtii Allah tabarak wa taala. Zile neema ulizopewa na Allah ukaziunganisha na radhi katika kufanya ya kumridhisha Allah. Kwa hivyo shukrani inawezekana kupatikana kwa maneno, kwa neema aliyokuruzuku Allah, amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ukamshukuru nawe Allah tabarak wa taala kwa ulimi wako ukasema alhamdulillah. Lakini shukurani vile vile inaweza kupatikana na moyo, ni katika a'malul qulub vile vile, pale utaridhika kwa kile alichokupatia Allah tabarak wa taala na ukashukuru na chochote chenye kukujia ukasema qaddara Allahu wa ma shaa faal. Lakini shukurani vile vile inapatikana kwa utendaji, kwa zile neema ulizopewa ukazifanyia kazi yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. I'malu ala Dauda shukra. Shukurani ni jambo linalompendeza Allah tabaraka wa taala, na ndiyo ilikuwa sifa ya mitume ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu shukurani ina faida ya kukuongezea neema. Wa itta'athana rabbukum la in shakartum la azidannakum, alipotangaza Mola wenu kwamba kila mkinishukuru nitawaongezea neema ile. Kwa shukurani yako ndiyo sababu ya kuidhibiti neema uliyopewa, na kwa kukosa kushukuru ndipo pale neema ile inapoondoka katika maisha yako. Kuonyesha jambo la kushukuru ni jambo muhimu. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio lilomshangaza mke wake kipenzi Ummuna Aisha radhiyallahu anha, taqulu lahu ya Rasulullah inna Allaha qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wewe Mtume wa Allah, ninavyojua kwamba Allah amekusamehe dhambi wewe, sio zilopita wala zitakazokuja, huandikiwi dhambi kabisa. Ni kwa jambo gani tutilu leila bilqiyami? Kwa nini utumie usiku mrefu sana kwa kusimama kwa ibada? Wa hadha, na hili lilipatikana wakati gani? Lamma tawarramat qadama min ajli qiyamihi li salati layl, pale miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofura, Aisha akaiona miguu ile imefura kwa sababu ya kusimama kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kumwabudu. Likamshangaza, akamwambia Rasulullah, kwa nini wajipa tabu hivi na wewe huandikiwi dhambi? Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Hakuna dhambi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona basi wajitaabisha, wasimama kiamu leli mpaka miguu inafura?
Jibu la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, afala akunu abdan shakura, basi na mimi kama nimepewa neema hiyo ya kutoandikiwa dhambi, na dhambi ndiyo mzigo unaomtesa mwanadamu, nimeondoshewa mzigo huo, na mimi sistahiki kuwa ni mja mwenye kushukuru sana. Shakura imekuja kwa sigha hii kuonyesha hakusema shakira, amesema shakura, mwingi wa kushukuru. Hakadha kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Lakini sifa hii haikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali ayatul Qur'ani alkarim mali'atun bihadha alwasfi alladhi wasafa Allahu bihi rusulahu wa anbiya'ahu alayhimus salatu wassalam. Sifa hii imejaa kwenye Qur'ani, sifa ya kushukuru kwa mitume ya Allah tabarak wa taala. Faha huwa abul bashar Adam alayhi salam wa ummuna Hawa, baba wazazi wetu Adam na Hawa. Qur'ani inatueleza katika Suratul A'raf aya 189, lamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataitana saliha lanakunanna minash shakirin. Walimwambia Mola wao kwamba alipoanza kutunda mimba Adam Hawa, basi waliomba dua kwa pamoja wawili wakimwambia Mola wao, ukitupa mtoto mwema basi tutakuwa ni katika wenye kushukuru. Lakini si Adam peke yake, Abul Anbiya wa Khalilur Rahman Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, kipenzi cha Allah, baba wa mitume. Katika Suratul Nahl asema Allah kumsifu Nabii Allah Ibrahim, shakiran li an'amihi ittabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Alikuwa Nabii Allah Ibrahim ni mwenye kumshukuru Mola wake, ana sifa ya kushukuru. Ittabahu wa hadahu, Allahu tabaraka wa taala ndiye kampenda, kamchagua na kamuongoza kwenye njia iliyonyoka. Allahu tabaraka wa taala katuelezea sifa hii ilivyo na muhimu, iko kwa mitume bora wale ulul azmi minar rusul. Muangalie Nuh alayhi salam katika Suratul Isra, Allah anamsifu innahu kana abdan shakura, alikuwa Nuh ni mja mwenye kushukuru. Lakini Nabii Allah Daud alayhi salam, ruya anna Nabii Allah Daud qala ya Rabb kaifa ashkuruk wa shukri laka ni'matun alayya min indik tastawjibu biha shukra. Nabii Allah Daudi siku moja alimwambia Mola wake Allah muumba wake, nikushukuru vipi mimi? Na hali kule kuwa ni mja kwenye kukushukuru, kule kukushukuru hiyo ni neema yako umenijalia mimi, kwa sababu si wengi wenye kushukuru. Ukiangalia katika ulimwengu wengi ni wenye kukufuru, na ukiangalia ndio utakuta ulimwengu kila leo unabana, matatizo yanakuwa mengi, kwa sababu Allah asema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mukikanusha neema, mtu amemka na mambo yake matatu. Haya ndiyo mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayasifu, mtu akiamka nayo huyo ni kama amebeba ulimwengu mzima. Man asbaha minkum, yule atakayemka asubuhi yake, muafa fi jasadi aminan fi sarbi lahu qutu yaumi fakaannama hizat lahu dunya wa tahafiriha. Mtu ambaye atamka asubuhi mwili wake mzima, alhamdulillah, anaamka naamka na yuamka, nafanyaje yuwafanya, alhamdulillah, mwili umekubali. Lakini pia ameamka na amani katika boma lake, hakuna mitutu ya risasi, Kwamba hakutokeki nje, hakuna majambazi walovamia mali yake, kila kitu chake kiko sawa, ana amani, ana afya na ana chakula cha siku moja yake ile, anayo breakfast yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo ni kama alokusanyiwa dunia mzima na neema zote. Leo 80 katika 100 tuamka hivyo na afya mzuri na breakfast yako unaweza kuitimiza labda, au lunch yako, awamu yako moja ya chakula inaweza patikana, amani katika mji wako, nchi yako, mtaa wako. Lakini 90 katika 100 tunalia kugumu bana, mambo magumu bana. Imekuwa hata mtu amsalimia salamu alaikum, kwa kubaya wapi na wapi, salamu alaikum na kubaya. Wewe wajua maana ya salamu alaikum? Amani iwe juu yako, wa rahmatullahi, na rehema zake, wa barakat, na baraka. Wewe wajibu kubaya. Sasa Allah asema wala in kafartum fa inna adhabi la shadid, mukikufuru zile neema nilizowapatia, basi kinyume chake kitakuwa ni mateso, sio neema. Manabii wa Allah tabarak wa taala waliibeba sifa hii. Nabii Allah Daudi ndio akasema, mimi ni kushukuru vipi? Kwa sababu kule kukushukuru hiyo pia ni neema umenipa, kwa sababu wa qalilun min ibadi ashakur, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Allah tabaraka wa taala akamwambia, alana shakartani ya Daud, kule kutambua kuwa shukurani pia ni neema, wewe ushanishukuru mimi. Nabii Allah Suleiman alimwambia Mola wake kwa neema alizompatia, ibtahala ila rabbihi qaila rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni fi ibadika salihin. E Mola, niwezeshe mimi kukushukuru kwa neema ulionineemesha. Hakuna mwanadamu yeyote neema alizopewa na Mola wake ni nyingi kuliko anazozifikiria yeye. Allah sema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake, hamwezi kuzifikia, ni nyingi sana. Kuna neema nyingine unaziona, kuna neema nyingine huwezi kuzijua ila kwa utaalamu. Walomsoma mwanadamu ndio wanamjua na neema hii na hii, wanaisoma jiografia anajua kuna neema hii na hii, mwanasayansi ana neema nyingine za kukuelezea wewe ukashtuka. Ndio Allah asema wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina, amewamiminia neema zake. Kuna nyingine ziko wazi unaziona, na kuna neema zimejificha. Mara nyingi labda neema unaiona ni hela tu, huna wenyewe wasema huna doo, huna dirisha, huna window. Hiyo ndio neema unaiona. Lakini kuna neema nyingine lau utanyimwa, hutojua doo wala window wewe. Hapa tulipo twabeba hewa sisi, hii hewa ya oksijeni ni nani kila akipandisha pumzi asema alhamdulillah? Hatutambui kuwa ni neema, lakini je, ikikosekana hewa hii ataishi mtu? Dr. Ibrahim Faqi asema mwanadamu kwa masaa 24 atumia karibu ya lita 700 za oksijeni, angenunua nani? Haitoshi wewe kusema alhamdulillah, hiyo ni neema moja ya hewa. Kwa hivyo ndio Allah akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nabii Allah Suleimani amwambia, niwezeshe kukushukuru kwa neema ulionineemesha mimi na wazazi wangu. Neema ya huruma ya mzazi. Hivi lau babako hangekuwa na huruma na wewe, ungefika pale ulipo? Mama Mungu hangempa neema ya huruma. Kuna mama, kuna watoto sisi hawa wa barabarani, hawa wamezaliwa.
Twawaita sijui chokoraa, wawaita nani? Hawa ni watoto kama wale wetu, lakini mama zao wamekosa huruma. Angalia wanavyoteseka. Mshukuru Allah tabaraka wa taala, kaingizwa huruma mzazi wako, asema kufa kupona, lazima nimlee mtoto wangu. Ni neema ya Allah tabaraka wa taala hiyo kwako. Kwa hivyo akaomba kwanza, akaregesha shukurani kwa Mola wake, alafu akamwambia Allah vile vile nijalie an a'mala salihan tarla, na maisha yangu niweze kufanya mazuri yanayokuridhi wewe Allah, wa adkhilni fi ibadika salihin. Nabii Allah Musa aamrishwa na Mola wake akimwambia, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin, nimekuchagua mimi kwa ujumbe wangu huu na risala yangu hii, kukupa maneno haya yangu. Kwa hivyo ninachotaka ichukue risala hii na uwe ni katika wenye kushukuru. Hivi ndivyo walivyokuwa manabii wa Allah tabarak wa taala, na ndivyo tukaamrishwa sisi, tukaambiwa fadhkuruni adhkurukum fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun, washkuruli wala takfurun, ni kumbukeni mimi kila mara, nitajeni mimi sana kiasi mtakavyonitaja kwenye ardhi hii chafu. Allah yadhkuruka fil mala'il a'la, anakutaja wewe katika sehemu ya juu kwenye viumbe watukufu walio juu. Lakini mshukuruni vile vile na munishukuru, wala msikufuru kwa niliowaneemesha. Miongoni mwa shukurani tulizopewa, moja ni shukurani ya sisi kuletewa mtume ambaye Allah kampa sifa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe ila ni rahma kwa waumini. Tunaposema ni rahma, ni kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni njia zote za mafanikio, ni njia zote za ubora, ni njia zote za ustaarabu, ni njia zote za mazuri, kwa sababu ni huruma inayotoka kwa Allah tabarak wa taala. Allah amwambia mtume, atuambia sifa kumtuelezea ni nani mtume kwetu. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Allah tabaraka wa taala amewaneemesha waumini, amewaneemesha waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatumilizia mtume anayetokana na nafsi zao, mwanadamu kama wao, ili waweze kumwigiza. Ndio akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mko nacho kwa mtume kiigizo chema. Mnachotaka kufanya basi muangalieni mtume alifanya vipi. Hata mkitaka kumshukuru Allah kwa kuwaletea mtume, muangalieni yeye mtume alimshukuru vipi Allah alipomleta, ili msije mkaikosa ile neema mlioletewa. Manna Allahu alaikum, amewaletea mtume kutokana na nafsi zenu. Yatlu alaikum ayati, anawasomea aya zake. Wayuallimukum alkitaba walhikma, wayuallimuhum alkitaba walhikma. Na mtume huyu huyu amekuja kuwafundisha kitabu, amekuja kuwafundisha suna zake, ili nyinyi wakati wote muwe katika shukurani za kumshukuru Allah tabarak wa taala. Kabla hajaja mtume mulikuwa katika upotevu ulio wazi, kwa sababu mulikuwa hamujui ni lipi sahihi tukilifanya tutakuwa tumemridhisha Allah tabaraka wa taala. Neema hii ya kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alielewa kwamba hii ni neema. Yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaielewa kwamba hii ni neema, yeye kuletwa, kuumbwa na akapewa utume. Hadithi katika Sahih Muslim, an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam su'il, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa an saumi yaumi al-ithnaini, kuhusu mbona unafunga kila Jumatatu wewe? Faqala, akasema fihi ulidtu, siku hiyo ndiyo nilozaliwa. Wa fihi unzila alayya, na siku hiyo ndiyo nilipewa wahi nikafanywa mtume. Wa fi riwaya wa yaumu bu'ithu au unzila alayya fihi, na ndiyo siku niliyotumilizwa kufanywa mtume, au ikaja ndiyo siku ambao niliteremshiwa wahi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni neema, mwenyewe kajitambua yeye ni neema ya Allah, kwamba alizaliwa katika siku ya Jumatatu na akapewa wahi, katumilizwa kama mtume siku ya Jumatatu. Akaona madamu ni neema lazima nishukuru. Ndini nishukuru? Inastahiki mimi nifunge, ndiyo shukurani yangu kwa Allah. La kusikitisha leo kila mtu hapa ataka kumuiga ya babu yake, na anafurahi kutoa habari za babu yake. Babu yangu bwana alikuwa mtu wa hikma. Basi nani mwenye hikma zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akwambia kwa siku niliyozaliwa nafunga, ni kuonyesha kwamba ni neema, anashukuru. Sisi tumeibadilisha neema, inashukuriwa, neema haijasherehekewa. Hakusema Rasulullah ahtafilu, nasherehekea, lakini asema asumu fi, nafunga katika siku ya Jumatatu. Ina maana kwamba sisi kama kuna neema, hakuna neema zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa ni neema, neema haifanyi sherehe, kwa sababu sherehe huja mara moja kwa mwaka, lakini neema yatakikana kila siku, kila mara uikumbuke. Na ndio Mtume akaiweka kila ile siku ikija aliyozaliwa yeye anafunga, kwa ajili neema inaposhukuriwa kila mara ndipo unabaki kuidhibiti neema ile, unakumbuka na kuitambua na kuifanyia kazi. Unapoiweka mpaka mwakani tena mara moja, ndio pale unaposahau Rasulullah akienda yamini, wewe unaenda shimali. Wapenzi waumini, hatufai kubadilisha kama maneno ya mwanadamu mwingine hatakikani leo kuyabadilisha, utakuwa umemkosea. Basi nani mzuri zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Zakkahu Allah, zakkahu Allah sadrahu faqala alam nashrah laka sadrak. Allah tabaraka wa taala amekisifu kifua cha Mtume. Zakahu Allahu basarahu, Allah tabaraka wa taala ameyasifu macho ya Mtume. Ma zagha albasaru wama zakahu Allahu fuada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah amekitakasa na kukisifu kifua chake, moyo wake pale aliposema ma kadhaba alfuadu wama ma kadhaba alfuadu ma raa. Zaka Allahu tabaraka wa taala nafsahu, Allah ameisifu nafsi ya Mtume kwamba iko safi kabisa. Wa wada'na anka wizrak. Nani? Zakka Allahu khuluquhu, Allah kaisifu tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hatuna nafasi ya kubadilisha. Mayahudi na Manasara wanasherehekea mitume yao kwa kuzaliwa, siku ya kuzaliwa. Sisi tulopata sirata almustaqim tunatakikana tushukuru siku alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu kama kweli ni mpenzi wa Mtume, ianzishe programu ya saumu ya Jumatatu kila siku.
Kila wiki, utakuwa kweli umemwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume chake utakuwa umeiga wengine, sio mstari wako. Mstari wako ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi waumini, ni wajibu kwa kila muumini ajue kwamba sisi tuna kiumbe bora ambaye ndiye mwenye kutuongoza kwenye njia ya sawa. Tuna kitabu bora. Allah akisifu Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lakini Allah amsifu mtume kwamba pia atuongoza kwenye sirati mustaqim, wa innaka latahdi ila sirati. Kama kweli achana na wengine, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye atakuongoza katika njia iliyonyoka. Haruhusiki muumini kubadilisha mpango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu amri. Hakuna ruhusa. Nani mwingine atakulekeza zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani mwenye cheo kuliko Mtume aliyoambia warafa'na laka dhikrak? Huyu ndiye awe juu yetu. Chochote tuwe tukimwangalia, alitufundisha hapa tufanye nini. Sisi ni viumbe ambao tunatembea na nuru. Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kwa hivyo hatufai kuingia kwenye magizagiza, tuna nuru, tumwangalie. Kila jambo letu lina mfano na lina mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muangalie Imamu Malik rahimahullah, Imamu al-Hijra, Darul Hijra, Imamu Darul Hijra, Imamu Malik alivyokuwa akimuelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun ilayhi faqala uridu alhajja au alumrata wa uridu an uhrima fi masjidi nabawi sharif. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Imamu Malik akamwambia, mimi nataka kufanya amali ya haji au umra, lakini akamwambia nataka niweke ihramu yangu, niweke nia yangu ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik akamwambia hapana, watu wa Madina mikati yao ni katika Dhul Hulaifa, si ndani ya msikiti wa Madina wa Mtume, ni Dhul Hulaifa. Akamwambia ya Imam, uridu barakata masjidi nabawi sharif, mimi nataka baraka ya ndani ya msikiti, nifanye ihramu ndani ya msikiti. Imamu Malik akamwambia ya hadha ihrim haithu amaraka Rasulullah, wacha mchezo, fanya nia yako pale alipokufundisha, alipokuamrisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Twajua msikiti wa Mtume ni msikiti bora, lakini yeye ametuambia tukafanye ihram tuanzie pale Dhul Hulaifa, lazima twende Dhul Hulaifa. Huyu akamwambia ya Imam, innaha hiya amyalun uziduha fi sabilillah wala unqisuha. Kumbuka mimi kwenda mpaka kwenye Masjid Rasul nitakuwa nimeongeza meli fulani, kilomita fulani, wala sitakuwa sijapunguza ukafikiri labda napunguza tabu. Nikienda kwenye msikiti kwangu ni mbali zaidi, itakuwa nimeongeza meli kwa ajili ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Imamu Malik akamwambia inni akhsha alayka fitna, mimi nakuogopea wewe usiingie kwenye fitna. Akamwambia wamal fitna ya Imam, fitna gani itakaonipata mimi? Antara annaka sabakta ila khairin lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utakapofanya hivyo unavyotaka wewe, utajiona umefanya jambo ambalo hakulitangulia kulifanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo fitna, kule kutofanya jambo ambalo kivyako kinyume na alivyolifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na wachukue tahadhari Wale wanaohalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikiwa na fitna katika maisha yao au wakafikiwa na adhabu iliyo kali. Hilo ndilo alilolisema Imamu Malik. Bali imekuja kwenye kitabu al-Jami' kwamba kuna bwana alikuwa akiadhini wakati wa Imamu Malik. Kila akipanda ile manara ya kuadhini, kwanza anakohoa kohoa apige hizo kisha ndio adhini. Ikawa yudawimu alaiha, ndio mpango wake, hadhini mpaka kwanza ajikohoze. Imamu Malik akasema auqifuhu, msimamisheni huyo, hadha mubtadi'un, huyo analeta uzushi. Ma amara dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halikufundishwa hilo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama kweli mwampenda Allah, tumewaambie hao nifuateni mimi. Kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yasumu fi kulli ithnaini wal khamis. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma inna Allah ta'ala amarana bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minun faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.